Wanakuwa wengi.
Wanakuwa wengi. Sasa ndo tunakuja katika hoja ya kimsingi, kivyovyote vile Yesu hawezi kuwa Mungu. Ndio maana leo hii wasomi wa Biblia, wasomi wa theolojia mpaka leo hii wanashinda usiku na mchana wakitafuta kauli moja tu, wapi Yesu amezungumza kwa kauli yake, mimi Yesu ndio Mungu.
Kabisa.
Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo utakuta tu, yani ni viraka vinawekwa tu.
Mimi nakumbuka wakati tunafanya mikutano, wakati wewe bado mchungaji, hapo ilikuwa inabidi mtafute, tunaitisha andiko moja tu, Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu.
Naam.
Inakuwa sasa mpaka jioni hapo hatutoki hapo, utazunguka.
Kabisa.
Wafuatiliaji wa kipindi cha Dini ya Haki, tunawakaribisha tena na sisi pia mara ya pili katika studio hizi za IQRAA. Tunawakaribisha muweze kutusikiliza na tunawasalimu nyote kwa salamu yenye amani tena yenye baraka. Salamu kama ndivyo itaguliza ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Kama vile huwa na tafsiri mara kwa mara hii salamu ili iweze kueleweka kwa lugha ya Kikale tunasema kalie chap Jehova ovuro eno kweli, kalie chap Jehova ovuro eno kweli. Na pia katika lugha wanasema BBI, japokuwa sisi hatuko kwa siasa, wanasema kwemanya sai obejikodu duto, kwemanya sai obejikodu duto. Pia katika lugha yetu ya nyumbani hapa pande za Kiambu County tunasema thayũ wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ. Ama katika studio siku ya leo tumebahatika kuwa na bwana ambaye kwa majina atatueleza majina yake na atatueleza pia majina yake kabla na sasa hivi, na atueleze hapo kabla alikuwa anajishughulisha na nini na sasa hivi ako katika shughuli zipi. Bila kusahau pia nyuma ya kamera yetu tuko na Ustadhi Hussein Mweja, na kama kawaida alipo Yusufu akosekani Saidi yuko hapa akishikilia usukani wa usomaji. Ustadhi Saidi Mwirigi amewakilisha kama kawaida kuweza kutusomea vitabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naomba Bwana kwanza ujitangulize waweze kutabua ili tuweze kutanguliza mada ya siku ya leo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli nashukuru sana. Mimi naitwa Rajab Waziri, na kama alivyotangulia kuzungumza ndugu yangu Yusuf ya kwamba nijitambulishe hapo awali na sasa hivi. Hapo awali nilikuwa Mkristo, nimekuwa mtumishi katika kanisa la Wasabato, na cheo changu katika kanisa la Wasabato nimekuwa kama mchungaji. Naam, maana katika Sabato kuna idara ambayo iko pale na lengo la idara hii ni kujenga mahusiano mema kati ya Waislamu na Wakristo. Idara hii inaitwa AMR, yani Adventist Muslim Relations. Na kiongozi wa idara hii mara nyingi huwa anapewa eneo maalum ili aweze kushughulika na kazi hizi za kuwafikia Waislamu na kuhakikisha ya kwamba wamekuja katika Ukristo. Kwa hiyo eneo analopewa yule bwana, eneo lile ni zaidi, ni eneo kubwa, lina makanisa mengi ambalo yule bwana ndilo huwa analisimamia lile eneo kama kiongozi wa idara hii. Kwa kifupi, katika Usabato nimekuwa zaidi ya mchungaji, lakini nashukuru baada ya kuijua haki ambayo ni Uislamu niliweza kuifata bila ya kusitasita. Leo hii mimi ni Muislamu, naitwa Muhammad Waziri, na wakati ule nilikuwa nikiitwa Rajab ama Pastor Joseph Waziri. Lakini leo hii baada ya kujua Uislamu na kukumbatia Uislamu, leo hii naitwa Muhammad Waziri na najivunia kuwa Muislamu. Nazungumza haya katika IQRAA FM, wala sina malengo pengine ya kudhalilisha dini ya mtu, dhehebu la mtu fulani, la hasha. Tumekuja hapa kuelimishana kuhusu dini ya haki. Naam, Bwana Yusuf.
Naam, nashukuru sana Bwana Muhammad. Nadhani kwa hiyo taarifa imewafikia wengi katika nchi ya jiji hili kuu la Nairobi na Nje ya Nairobi County pia imeweza kuwafikia, maana hii Iqraa FM inasikika mpaka huko visiwa vya Zanzibar, wanaipatapata pia.
Naam, naam. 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 Kabisa.
So huo ujumbe umeweza kufika vizuri na nadhani imefikia kina Harun ambao ni matata sana katika kuuliza. Na mada kama tulivyoitangaza wiki iliyopita, tulikuwa tunazungumzia mada ya tauhid ama Mungu mmoja na kuwa kwamba Yesu sio Mungu. Na hii mada ilikuwa na maswali tele na ilikuwa hapa studio mambo yamepamba moto kabisa, kwa sababu simu zilikuwa hazisimami pale kwenye studio ya kwanza.
Naam.
Simu zilikuja kwa wingi mpaka ikatulazimu kuweza kuongezea muda wa hii mada, tukasema tutaiendeleza leo.
Naam.
Na kwa vile tuko na wewe Bwana Muhammad, ningependa upresent hii mada kulingana na ujuzi wako kwa muda ambao utakaowezeshwa, alafu tutaweza kuendelea.
Naam. Naam. Naam.
Mada ni kuhusiana na uungu wa Yesu ama kuhusiana na tauhidi kwamba Mwenyezi Mungu anayestahili kuabudiwa ni mmoja na wala hana mshirika.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kwa muda huu narejesha kipaza sauti kwako Ustadhi Muhammad. Saa hii hatukuiti tena pasta.
Ndiyo.
Ustadhi Muhammad, uweze kupresent hii mada.
Nashukuru sana kwa fursa hii ambayo umenipatia, na nitachukua tu muda mchache kuweza kuzungumzia hii mada. Kwa kweli ni mada ambayo ni mada tata sana, ambayo imeleta shida kwa watu wengi sana. Mara nyingi tunapozungumzia masuala mbalimbali kuhusu manabii wa Mwenyezi Mungu baina yetu sisi Waislamu na Wakristo, huwa mara nyingi hakuna utata wowote.
Naam.
Tukisema Adamu alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, wallahi Wakristo na Waislamu wanakubaliana.
Naam.
Tukisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia nabii mtume Mwenyezi Mungu, wallahi hakuna utata wowote.
Naam.
Lakini sasa utata unakuja pale wakati tunamzungumzia Yesu sasa.
Naam.
Sisi kama Waislamu tunamfahamu Yesu kama nabii wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Isa alayhi salamu nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Wakristo, Isa yani Yesu anakuwa Mungu sasa.
Naam.
Naona kunakuwa na mgawanyiko. Sisi tunamwamini kama nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini kija kwa ndugu zetu wanasema la hasha, huyu hakuwa nabii, huyu alikuwa ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo unaona sasa pale ndipo imani inagawanyika, tofauti zinakuja hapo sasa. Ndio maana katika mada zote ambazo wasomi dunia nzima wanazichambua, kama kuna mada tata mpaka leo hii maprofesa wanashinda wakifanya utafiti ni kuhusu uungu wa Yesu. Lakini siwezi sema ya kwamba leo nimekuja kumaliza mada hii, maana bado utafiti unaendelea. Kwa hiyo si kwamba nimekuja leo kusadikisha kila kitu, ila nitayazungumza yale ambayo mimi nayafahamu kuhusu nani? Kuhusu Yesu, uungu wa Yesu. Shaka Yusuf na wale ambao wananisikiliza mfahamu ya kwamba nimekaa kwa kanisa zaidi ya miaka 13.
Naam.
Na dhehebu langu ambalo nimekuwa nikihudumu ni dhehebu la Kisabato. Wasabato wanafahamika sana ulimwengu mzima. Wanafahamika sana kwa maana wao ndio wenye juhudi nyingi sana za kusoma Qur'ani ya Waislamu ili waweze kujua ni nini aliyojificha katika Qur'ani.
Naam.
Sasa hii mada ni mada tata sana. Nimekuwa nikiitetea hii mada katika mijadala mbalimbali, katika mimbari mbalimbali. Lakini sasa ninapokuwa natetea hii mada, wallahi nilikuwa naitetea tu kwa kuwa ni mada lazima tuitetee. Lakini ushahidi ya kwamba Yesu ni Mungu, ushahidi huo hauwezi, yani sio mwingi ambao utaweza kumshawishi mtu mpaka kubali ya kwamba ni Mungu. Jambo la pili, wanaonisikiliza tuweze kuelewana ya kwamba sio Wakristo wote dunia nzima ya kwamba wamekubaliana eti Yesu ni Mungu.
Naam.
Ili naomba wafute katika akili zao. Ni baadhi tu ya madhehebu fulani ambayo katika akili zao wameamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Nafikiri wanipata Sheikh Yusuf.
Naam, nakupata vizuri.
Kwa hiyo si Wakristo ulimwengu mzima, ni wachache sana.
Wachache.
Kumaanisha ya kwamba jambo hili pia kwamba Yesu ni Mungu bado pia katika Kristo wenyewe limeleta shaka. Maana kuna baadhi ya madhehebu, kwa mfano Jehovah Witness, useme Yesu ni Mungu utakula bakora.
Naam.
Wanakataa.
Kabisa hawakubali.
Wanakataa, utakula bakora. Ukienda SDA ukisema Yesu ni Mungu wanakukaribisha, wanakubali.
Naam.
Haya, yako madhehebu mbalimbali ambayo yanakubali na mengine yanakataa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na Wakristo mnaonisikiliza, naomba tufahamu ya kwamba kwanza Yesu kuwa Mungu kwa upande wa Kristo Tufahamu ya kwamba Wakristo wenyewe kwa wenyewe hawajakubaliana kuhusu swala hili zima.
Hiyo ni pointi muhimu.
Naomba tuzingatie hilo. Ingekuwa ulimwengu mzima Wakristo wote wamekaa wakakubaliana ya kwamba kweli Yesu ni Mungu, kidogo tungekuwa na mtihani mkubwa. Lakini kumbe ni baadhi ya madhehebu fulani, na tuko na madhehebu zaidi ya 10,000, lakini ni baadhi tu ya madhehebu ya Wakristo ndio wameshikilia msingi huu ya kwamba Isa, yani Yesu, ni Mungu. Unaona bana?
Naam.
Sasa hebu kidogo tuangalie baadhi ya ushahidi wa maandiko. Je, kweli Yesu ni Mungu ama ni fununu tu za wanadamu? Unaona? Na katika maandiko ningependa kuweka msingi mmoja mzito sana. Nafikiri Biblia tunaifahamu vizuri. Tukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, naomba tusome Biblia. Tuko na Biblia hapa, tuko na Qur'an. Niweke msingi mzuri, msingi mzito sana. Soma hapo Mwanzo kitabu hiyo hiyo sura ya kwanza aya ya kwanza hiyo hiyo tu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kwa hiyo kwanza Mungu ambaye ndiyo muumba wa kila kitu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo muumbaji katika Biblia tunaona katika sura hiyo aya hiyo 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 chapter ya kwanza, aya ya kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
mbingu
Kwa hiyo mbingu na nchi, nani muumbaji wake? Ni Mwenyezi Mungu, Si mwingine.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo muumbaji ni Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Sasa nataka najenga hii hoja kwa sababu kuna baadhi ya maandiko ambayo yanatumiwa na ndugu zetu ya kwamba Yesu ni Mungu, Yesu kaumba, sijui Yesu alifanya nini, lakini huu msingi nimeuweka. Ninapomaliza mada yangu nitakuja kwa aya hii hii ambayo nimepeana ili tuweze kumaliza hii mada. Sasa nataka tuangalie Yesu uungu wake, chanzo chake kinakuja vipi, kinatokea namna gani? Maana sisi Waislamu imani yetu ni kwamba Yesu ni mwanadamu wa kawaida, alikuwa mwanadamu, aliumbwa, ni mwanadamu, alafu Mwenyezi Mungu ndipo akampatia unabii, yani akakuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa basi, hebu tuangalie maandiko yanatuambia vipi. Je, kweli Yesu yeye ni Mungu ama ilikuwaje kwaje? Nataka tuandike, tusome pia andiko la pili ambalo linatupatia msingi mzuri sana, kitabu cha Hesabu 23:19, tukizingatia ya kwamba muumbaji wa mbingu na nchi na vyote ni Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tumuulize Yesu, kweli wewe ni Mungu au wewe ni nani? Kitabu cha Hesabu 23:19.
Hesabu 23 19.
19. Naam.
Hesabu 23 19.
Naam. Kwa hiyo nafikiri wanaonisikiliza nimeweka msingi ya kwamba muumbaji ni Mungu, ndiye kaziumba mbingu na kaziumba pia na nchi. Kwa hiyo sasa tutakuja kwa Yesu naye tuweze kuangalia Yesu naye, je, kweli sifa hii ya uumbaji ako nayo? Je, yeye kwanza kabla ya kuumba kila kitu kama wanavyodai ndugu zetu, je, kwanza yeye sifa zake alizonazo ni sifa gani? Sasa tunachambua sifa ambazo Yesu ako nazo. Soma andiko linasemaje?
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndiyo, Safi kabisa. Kwa hiyo kulingana na kitabu cha Biblia kinatuelezea vizuri kabisa ya kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Kwa hiyo sifa za uungu kwanza, si mtu. Nafikiri mnaonisikiliza tunaelewana, na ndugu zangu pia hapa nafikiri studio tunaelewana ya kwamba Mungu si mtu.
Si mtu.
Kabisa.
Mungu si mtu. Sasa nataka tuangalie, tumuulize Yesu sasa, mbona watu wanakuzungumzia wewe kuwa Mungu? Wengine wanakusujudia, wengine wanakuabudu. Sasa hebu tumuulize Yesu, je, kweli kwa kauli yako Biblia imesema kwamba Mungu sio mtu, Yesu wewe ni nani? Haya, tupige Yohana 8:40.
Yohana 8:40. Inasema hivi: Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Inasemaje? Ndiyo. Sasa kwa kauli ya Yesu, Yesu mwenyewe anasema, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu
ambaye nimesikia hayo kutoka kwa Mungu.
Ambaye nimesikia hayo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anakiri ya kwamba anaambia Mayahudi Ya kwamba maana Mayahudi walikuwa na hila nyingi sana kwa Yesu. Sasa Yesu anaambia Mayahudi, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu. Kwa hiyo kwa kauli ya Yesu, yeye mwenyewe amejifahamu vizuri, anajijua yeye sio nani, si Mungu, anajiita mtu wazi wazi.
Si Mungu, anajiita mtu wasiwasi,
Sasa mimi sitaki kukimbia mbio sana ili niweze kutoa maandiko kibao, lakini sasa kwa andiko hili ambalo limelitoa Yesu kwa kauli yake anaambia Mayahudi, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu. Hoja tu inakuja, kwani pale Yesu alishindwa na nini kusema lakini sasa mwatafuta kuniua mimi Mungu? Kwani yeye alikuwa hana ujasiri wa kuzungumza namna hiyo?
Ajielezee tu waziwazi.
Ajielezee waziwazi.
Kwa nini ajifiche fiche?
Mbona ajifiche fiche? Mbona azunguke mbuyu
Na vile tunajua kama kawaida Mungu ana desturi ya kujitambulisha mwanzo.
ya kujitambulisha kabisa? Mungu analiso kujitambulisha. Ukisoma Kutoka 3 kuendelea kule, Mungu anajitambulisha, mimi ndio Mungu wa Ibrahimu, mimi ndio Mungu wa Isaka. Sasa huyu Yesu mbona anajificha ficha? Kama yeye ni Mungu, kwa nini ameshindwa kujidhihirisha kwamba mimi Yesu ndio Mungu? Mpaka hapa anaambia Mayahudi, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu.
Mtu
Unaona bwana, kwa kauli ya Yesu yeye mwenyewe alijifahamu ya kwamba yeye ni nani? Yeye ni mtu. Sasa basi, hebu tuangalie. Unajua wengi wanakosa kufahamu ya kwamba eti Yesu alizaliwa kupitia Mariamu bila baba. Kwa hiyo moja kwa moja anakuwa yeye ni Mungu mwana. Lakini sasa tukiangalia maandiko vile vile pia ya kwamba Adam ndiyo Mungu kamuumba Adamu bila wazazi wote wawili. Mungu mwenyewe tu alimuumba Adamu ndo akakuwa mwanadamu wa kwanza. Na tunakuja tunapata katika Adamu, tunakuja polepole mpaka tunapata mama yake Isa ambaye ni mama mheshimiwa sana, anaitwa Mama Mariamu. Anakuja anapatikana Mariamu. Mariamu na yeye sasa katika kizao hicho anakuja anamzaa Yesu. Kumaanisha ya kwamba Yesu anapokuwa anapatikana kupitia tumbo la Mariamu, bado yeye ni mwanadamu, maana ametokana na Adamu. Hivi mnaonisikiliza na ndugu zangu hapa katika studio, tujiulize tu swali dogo. Hivi Mariamu asingekuweko, Isa angepatikana kweli?
Angepatikana.
Si unaona? Leo hii Mungu anazaliwa kwa kupitia tumbo.
Anakaa miezi 9 kwa tumbo ya mamake, anakuja akiwa mtoto,
Miezi 9 kwa tumbo la mama. Bana, ndio mimi nashindwa. Hivi Mariamu asingekuweko? Yule bana, yule Yesu ametokana kwa tumbo la Mariamu. Ama bahati mbaya Mariamu angepata ajali tu anguke, afe tu ama mimba itoke.
anguke afe, Mungu angekosekana.
Mungu angekuwa Mungu sasa amepotea hapo. Unaona bana, ingekuwa Mungu amepotea. Jambo la pili, tujiulize tu swali tu dogo. Hivi wakati huyu Yesu yuko katika tumbo la Mariamu, yule ambaye alikuwa anaongoza dunia, anapatia watu riski, ilikuwa ni huyu Yesu bado, ni huyu Mungu Yesu katika tumbo la Mariamu?
Na ni mtoto sahihi, hajifahamu.
Na ni mtoto bado hata hajulikani. Kabisa. Unajua kuna maswali ya kimsingi tukijiuliza, si kwamba Waislamu tunapenda pengine kupinga ama tunapenda pengine kubishana. Kuna maswali ya kimsingi msomi yote akijiuliza anajua wazi ya kwamba huyu Yesu kwenye uungu hayupo. Hayupo kabisa kwenye uungu. Kwenye uungu hayupo kabisa. Sasa basi, kwa kauli yake mwenyewe ametamka ya kwamba yeye ni mtu. Hebu tuangalie sasa katika kuna andiko moja wana nalipenda sana, tulisome alafu tujenge msingi wetu mwingine. Marko 12:29.
Marko 12:29.
29. Naam.
Inasema hivi 12:29 Marko.
Ndio.
Inasema Yesu na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ndio. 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 Sasa bwana mmoja alimuona Yesu wakati Yesu anazunguka ziara zake akiwa na Mafarisayo, anazunguka ziara zake. Bwana mmoja tu, msomi mmoja, akaenda akamuuliza Yesu, ni zipi amri iliyo kubwa yani? Endelea na andiko.
Inasema Yesu akamjibu, mmoja wapo andishi akamuuliza akisema, akatambua kwa majibu vyema, akamuuliza katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Ndiyo. Ya kwanza ndiyo isikia wewe Israeli.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja
Ehe. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
mmoja
Unaona eh? Sasa huyu Bwana amekuja kwa Yesu akamuuliza amri iliyo ya kwanza. Hapa pia nataka tuzingatie sana. Sasa Yesu kwa hekima yake na kwa kuwa alifahamu ya kwamba yeye si Mungu, anajibu tu vizuri. Bwana Mungu wetu ni mmoja.
mmoja.
Emalizie ile andiko mpaka chini.
Inasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote, akili zako zote na nguvu yako.
Naam. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Naam.
Na ya pili ndiyo hii, pende jirani yako kama nafsi yako.
Na ya pili ndio hii.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Safi kabisa.
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Akamwambiaje? Naam. Ehe. Mungu ila yeye. Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Safi kabisa. Kwa hiyo tunaona wazi ya kwamba yule bwana alipokuja kwa Yesu, ndugu zangu wanaonisikiliza, amekuja kwa Yesu na amemuuliza vizuri kabisa, ni ipi amri iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu vizuri ya kwamba amri ya kwanza ndio hii, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja.
Mmoja.
Hoja inakuja, vipi Yesu anashindwa kujitambulisha kwa yule jamaa? Alishindwa vipi kuzungumza kwamba mimi amri ndio hii, Bwana Mungu ni mimi na mimi ndimi mmoja? Lakini tunaona kwamba kwa kuwa Yesu alifahamu vizuri ya kwamba mimi ni mwanadamu, mimi sio Mungu, lakini yupo Mungu wetu mmoja, Bwana Mungu wetu ni mmoja. Unaona bwana. Sasa hebu tuangalie Luka 18:18, kuna hoja pia pale inazungumziwa kuhusu uungu wa Yesu. Tutakwenda tu barabara.
18:18, kitabu cha Luka.
Kitabu cha Luka.
Inasema hivi 18:18
Ndio. Ndio.
inasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Mtu mkubwa mmoja. Ndio. Naam. Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Akamwambiaje? Sasa huyu bwana amemwona Yesu katika harakati zake, anamuuliza nifanye nini ili nirithi uzima wa milele? Kwa hekima ya Yesu, Yesu akajibu vipi? Endelea.
Mbona unaniita mwema?
Mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Wazijua amri: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Wazijua amri, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Safi kabisa. Kwa hiyo Yesu moja kwa moja anamwambia yule bwana, kwanza alimwambia bwana, mimi bwana sio mwema, mwema yupo lakini ni Mungu peke yake. Mwema ni Mungu peke yake. Kwa hiyo Yesu pale mbona Yesu hakukuwa na ujasiri wa kuzungumza tu bwana, mimi ndio mwema na mimi ndio Mungu.
Yani angempongeza, yani wewe umetambua haraka mimi ndiye Mungu.
Unaona? Kabisa. Kabisa. Lakini unaona kwamba Yesu anamjibu yule bwana kwa ujasiri ya kwamba bwana, kwanza usiniite mimi mwema. Yupo mwema, lakini mwema huyu si mwingine bali ni Mungu. Unaona bwana. Kwa hiyo masuala mengine huwa yako wazi kabisa. Yako wazi tu, huwa hayana shaka. Kwa hiyo tunaona kwamba moja kwa moja Yesu mwenyewe kwa nafsi yake, kwa kinywa chake anajifahamu ya kwamba yeye ni mwanadamu tu. Sasa hebu tuangalie hoja nyingine tata ambayo huwa ndugu zetu wanapenda kuitumia sana kutetea uungu wa Yesu. Tuangalie Yohana 8:58 tuweze kuichambua vizuri.
Yohana 8:58.
58. Naam.
Hata juzi katika kipindi kilichopita hiyo aya ndio ilileta swali la kwanza hapa kwa studio. Naam.
Yohana 8:58.
Yesu akamwambia, amina amina nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwapo mimi niko.
Naam. Tulia hapo hapo. Sasa ili andiko mimi binafsi pia katika mihadhara mbalimbali nimewahi kulitumia sana ili kusadikisha uungu wa Yesu.
Naam.
Yesu alipofatwa na Wayahudi anasema kabla ya Ibrahimu hajakuwepo mimi niko.
Mimi niko.
Unaona eh? Sasa hili andiko Kristo anapenda kujivunia sana ili waweze kukutia wewe Muislamu kwa boksi ya kwamba huyu Yesu alikuwa Mungu, ule uungu aliuacha mbinguni akaja duniani.
Kwa mfano wa mwanadamu. Wanapenda kutumia sana, maana haya ndio maandiko mimi mwenyewe pia alikuwa nikiyatumia. Kwa hiyo akikupa ile andiko ya kwamba Yesu anazungumza kwa kauli yake, kabla Ibrahimu hajakuweko mimi niko, yani analazimisha ya kwamba Yesu ni Mungu ambaye alikuweko, yuko na atakuweko. Kwa hiyo hiyo ndiyo hoja ambayo huwa wanavutia. Na sasa unajua hoja hii mimi naweza sema kwamba ni hoja dhaifu sana, na atakupeleka ya kwamba akwambia kwamba maneno haya Yesu ameyakoti ama ameyanukuu kwa Taurati, Mungu alipokuwa anajitambulisha kwamba yeye anapokuwa anamtuma Musa kwa Firauni. Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, nikifika kule sasa mimi nitawaambia vipi ili waweze kujua kwamba kweli mimi nimetumwa na Mungu. Unaona? Sasa Mungu pale. Kwa hiyo wananukuu haya maandiko ya huku nyuma, alafu wanakuja anakuambia bwana, unaona? Kwa kuwa Mungu kule amezungumza hivi, hapa Yesu hapa anazungumza hivi, kwa hiyo huyu Yesu ndio Mungu yule yule ambaye alitumwa na Waisraeli kule. Na cha kushangaza, wakati ambapo Musa anaenda kwa Firauni kwenda kupeleka ujumbe ili wana wa Israeli waweze kuachiliwa, wakati huu ndugu yangu Yusuf na wale wanaonisikiliza, Yesu hata hapa hajazaliwa wala hata hajulikani.
Naam.
Unanipata? Maana huu ni wakati wa Agano la Kale, wakati ambapo Nabii Musa alayhi salamu anakwenda kwa Firauni kwenda kuzungumza na Firauni ili aweze kuachilia wana wa Israeli. Wakati huu sasa hata Yesu mwenyewe hayupo.
Naam.
Lakini pia watakwambia kabla Ibrahimu Yesu alikuwepo. Hebu kuna maandiko mengi sana ya kusadikisha kuna viumbe vilivyokuweko kabla ya ninio. Hebu tuangalie Methali 8:23-27. Tutapitia baadhi ya maandiko. Tumuulize sasa Suleimani naye. Je, wewe Suleimani naye ni vipi? Mbona watu wanasema ya kwamba kwa kuwa Ibrahimu Yesu kabla Ibrahimu, yani kabla Ibrahimu Yesu yeye alikuweko tayari. Sasa hebu tumuulize Suleimani naye katika Methali 8:23 mpaka 27 pale.
Mithali 8
23 mpaka 27.
Mithali 8. 23.
Methali 8:23 mpaka 27.
Inasema hivi.
Ndio.
23. Nalikutoa, inasema nalitukuka toka milele tangu awali.
Nalitukuka. Sasa tumsikilize Nabii Suleiman. Suleiman alikuwa nabii katika imani yetu ya Kiislamu, ni miongoni mwa manabii ambao Mwenyezi Mungu aliwaleta katika dunia. Na kweli anazungumza katika hicho kitabu, anasemaje?
Acha nianzie 22.
Anzia 22 pale.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Kabla ya matendo yake ya kale.
Kabla ya matendo yake ya kale, Nabii Suleiman anasema kwamba Bwana alikuwa pamoja nami.
Inasema nalitukuka tokea milele tangu awali.
Nalitukuka tokea milele tangu awali. Suleiman huyo anazungumza, ndio.
Kabla haijakuwako dunia.
Kabla haijakuwako dunia. Sasa tulia hapo hapo msomaji wangu. Kwa hiyo kumbe Suleiman naye anasema nalitukuka tangu milele toka awali, yani yeye pia alikuweko.
Alikuweko.
Sasa je, tutasema hivi Suleiman ni Mungu naye pia? Yusuf, tutasema Suleiman ni Mungu?
Hawezi kuwa Mungu.
Maana yeye anasema alikuweko. Kabisa. Kabisa. Tena alitukuka tangu milele toka awali yeye.
Tangu kitambo, tangu awali.
Tutasema yeye ni Mungu kweli?
Yaani hapo zamani za kale.
Kabisa. Na pia tukisoma Yeremia, nafikiri Yeremia 1:4 mpaka 5, tupige pale kidogo. Kwa hiyo hoja hii Yesu anasema kwamba kabla Ibrahimu yeye yuko, si hoja ambayo eti inatoshelezea kumwelimisha mtu ya kwamba Yesu ni nani, ya kwamba Yesu amekuwa Mungu. Ni hoja dhaifu ambayo tunaiona kabisa. Suleiman naye pia alikuweko. Sasa tuwezi sema kwamba Suleiman naye pia ni Mungu. Sisi Waislamu tunamtambua Suleiman kama nabii wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo pia anajua kweli Suleiman hakuwa Mungu. Lakini sasa kama hoja ni kwamba Yesu alikuweko kabla Ibrahimu, kwa hoja hiyo Yesu anakuwa Mungu. Je, Suleiman leo hii Atakuwa nani?
atakuwa nani?
Na halafu sasa hoja nyingine, je, hivi tutakuwa na waungu wangapi ndugu zangu?
Watakuwa wengi.
Watakuwa wengi kibao.
Maana Yusuf naye pia alikuweko.
Atakuwepo pia.
Alikuweko.
Soma hiyo.
Neno la Bwana lilijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo la nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndiyo. Nalikujua. Ndiyo. Nalikutakasa. Kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna manabii wengi ambao ukisoma maandiko mbalimbali utaona ya kwamba walikuweko pia.
Walikuweko pia.
Sasa ndugu unayenisikiliza, hoja hii ya kwamba eti Yesu alikuweko kabla Ibrahimu, ya kwamba yeye ni Mungu kwa maana alikuweko kabla Ibrahimu, hii hoja ni dhaifu na haina ushahidi mzuri, haina ushahidi wa kutosha ili iweze kumshawishi mtu aweze kuwa Mkristo. Mtu yote ambaye atashawishiwa na aya hii, basi kidogo atakuwa yeye hajaweza kufikiria vizuri. Sasa basi, hebu tuangalie, kuna hoja nyingine pia ambayo ndugu zangu mnaonisikiliza Wakristo hutumia sana kusadikisha uungu wa Yesu. Hebu tuangalie Yohana 14 pale. Tuanzie Yohana 14 tuanzie 6 pale.
Yohana 14 14:6
Ndiyo.
inasema hivi, 14:6 Yohana.
Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Naam. Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Endelea.
Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba.
Kama mngalinijua. Sasa Yesu anasema kama mngelinijua mimi Yesu, mngelimjua pia na nani?
Na Baba.
Baba. Endelea.
Tangu sasa mnamjua.
Tangu sasa mnamjua. Wakati huo Yesu amekusanya wanafunzi wake, wako tu pamoja na wanafunzi wake. Anawaeleza wanafunzi wake vizuri kabisa. Sasa hapa kuna hoja ambayo huwa inatumika sana. Na hii hoja sidhani kama kuna Mkristo ambaye atatoa mada ya uungu wa Yesu akose kutoa hii hoja. Amalizia msomaji.
Tena mmemuona.
Naam.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha.
Naam. Sasa Filipo anamwambia Yesu, nyinyi mnasema Yesu alipoambia wanafunzi wake basi aliniambia amemwona Baba. Filipo anamuuliza, hebu tuonyeshe Baba, malizia.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote.
Nyinyi wanafunzi wangu, nimekuweko pamoja nanyi siku hizi zote.
Wewe usinitambue, usinijue.
Filipo usinijue. Sasa Filipo ana hamu ya kumjua Baba. By the way, ninaposema Baba simaanishi kwamba sisi Waislamu pia tumekubali ya kwamba Baba ni Mungu, ila tunatumia tu Biblia vile inavyojieleza. Kwa mujibu wa Biblia, Baba imesimamia Mungu muumbaji, kwa mujibu wa Biblia. Sasa basi, Filipo anauliza kwa mujibu wa Biblia, tuko tunakwenda kwa mujibu wa Biblia vile vile ninavyozungumza. Filipo anauliza, tuonyeshe huyo Baba ambaye ni Mungu. Endelea.
Filipo aliyeniona mimi amemuona Baba.
Ndio. Ndio. Filipo anajibiwa na Yesu sasa, aliyeniona mimi Yesu amemwona Baba. Ehe, endelea.
Basi wasemaje utuonyeshe Baba?
Sasa wewe Filipo unasemaje tukuonyeshe Baba? Endelea msomaji wangu.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba?
Sasa Yesu anaambia wanafunzi wake, aliyeniona mimi Yesu amemwona Baba,
na Baba yu ndani yangu.
Kwa kuwa mimi Yesu Baba yu ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba.
Baba.
Ehe.
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Ndio. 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 Kwa hiyo Baba aliye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Kazi zake.
Sasa ndugu unayenisikiliza, hoja ambayo inakuja hapa ni kwamba wakati Yesu amekaa na wanafunzi wake, Filipo ambaye alikuwa kimbelembele katika wanafunzi wale anamuuliza Yesu, wewe Bwana, hebu tuonyeshe Baba. Kwa mantiki ya Biblia, kulingana na Biblia, Baba hii neno Baba limetumika kuashiria Mungu muumbaji kwa ajili ya Biblia, yani kulingana na Biblia. Kwa hiyo Filipo anashangaa, wewe Yesu tutapiga piga mitaa na wewe, tunakula na wewe, leo nasema wewe ndio Baba. Hebu tuonyeshe huyu Bwana, huyu Baba. Ndio Yesu akamwambia Filipo, mimi Bwana aliyeniona mimi amemwona Baba, kwa kuwa mimi Yesu Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya nani? Na mimi ni ndani ya Baba.
Ya Baba.
Kwa hiyo Yesu pale alijitambulisha namna hiyo. Lakini sasa hapo utapata Mkristo atakujengea hoja. Atakwambia Yesu ni Mungu kwa kuwa Mungu mwenyewe anakaa ndani ya Yesu.
Ya Yesu.
Kwa kuwa Mungu alidaisha pale, alidai kabisa kwamba Baba yu ndani yangu nami niko ndani ya Baba, ya Baba.
Ya Yesu.
Kwa hivyo mimi nakuwa Mungu moja kwa moja. Lakini hebu naleta hoja nyingine hapa ili tuweze kuvunja hii. Tuangalie sasa wakati Yesu anawatuma wanafunzi wake, wakati ambapo amemaliza misheni yake anatuma wanafunzi wake. Hebu tumwangalie, kuna maneno aliyazungumza kuambia wanafunzi wake, alafu haya maneno tukiyanukuu tutarudi kwa ile andiko ambalo nimelitoa ili kusadikisha kwamba kivyovyote Yesu alikuwa mwanadamu wa kawaida tu. Twende katika Yohana 17 pale, 17 18 pale,
17 18.
Ama piga anzia 18, anzia 18.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Sasa tulia hapo hapo msomaji. Yesu kwanza anajifahamisha, anasema kama vile ulivyonituma mimi wapi?
Ulimwenguni.
Kumbe Yesu alitumwa wapi?
Hapa ulimwenguni.
Hapa ulimwenguni. Sasa hoja inakuja.
Na kunaye aliyemtuma.
Hoja inakuja. Hivi anayetumwa anakuwa nani?
Anakuwa mtume.
Anakuwa mtume. Kwa hiyo ina maana kulingana na context ama kulingana na muktadha wa andiko hili, kuna ambaye anatuma na kuna yule ambaye anatumwa.
Anatumwa.
Kwa hiyo hawa ni wawili tofauti. Lakini naomba msikilizaji, kama kweli Yesu angekuwa Mungu, sasa katika andiko hili hivi tunaweza sema kwamba Mungu amejituma?
Haiwezekani.
Hii itakuwa haingii akilini. Yaani andiko tu twende tu na ile andiko na twende katika tukubaliane na kwamba Yesu ndio ni Mungu. Na tunaona kwamba hapa Yesu amekubali ya kwamba kama vile ulivyonituma ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Sasa tuchukulie Yesu ndio Mungu huyo huyo. Sasa tujiulize, hivi itakuwa kwamba Mungu amejituma? Hiyo itakuwa haingii kwa akili.
Ati kama vile nilivyojituma
Kama vile nilivyojituma ulimwenguni. Hii itakuwa ni vihoja ambavyo havina nini, havina, yani vihoja ambavyo havina msingi. Haendelea na andiko mpaka chini.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni,
nami vivyo hivyo Yesu na watuma hawa wanafunzi wangu ulimwenguni. Sawa?
na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ila hao watakaswe katika kweli.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Endelea.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Safi.
Kama inasema wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako.
Wote wawe na umoja. Ehe. Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu mimi Yesu, nami ndani yako. Ehe.
Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Hao wanafunzi nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu Ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe Mungu ndiye uliyenituma mimi Yesu. Kwa hiyo pale Yesu anazungumza vizuri kabisa. Mwanzo anasema wawe na umoja kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, vivyo hivyo hawa wanafunzi wawe ndani yetu. Kwa tumeona katika Yohana kule, Yohana 14 kuanzia 6 pale, ya kwamba Yesu yani katika hilo andiko Wakristo walitumia ya kwamba Yesu ni Mungu kwa kuwa yuko ndani ya Baba, yuko ndani ya Mungu naye Mungu ndani yake. Hapa napo Yesu anaambia wanafunzi wake vivyo hivyo hawa wanafunzi wangu wawe ndani yangu, wawe ndani yetu nasi ndani yao. Unaona bwana? Sasa hapa ndo kunakuwa na kizungumkuti. Katika Yohana Yesu anazungumza ya kwamba wewe Mungu uko ndani yangu nami ndani yako. Sasa hapo utapata Mkristo atakwambia Yesu ni Mungu kwa kuwa Mungu yuko ndani yake na yuko ndani ya Mungu. Hapa napo Yesu anaambia wanafunzi wake, hawa wanafunzi pia wakuwe ndani yetu nasi ndani yao. Hivi hawa wanafunzi pia atakuwa waungu jamani? Ndio pale nikauliza moja kwa moja, basi itabidi pia wale nao waitwe waungu.
Na ina maana atakuwa wenye nguvu zaidi tena, maana Baba yuko ndani yao, tena huyu Yesu yuko ndani yao, Inakuwa ni mtihani.
Itakuwa na waungu wangapi? Tena zaidi. Na Yesu yuko ndani yao. Sasa unaona kunakuwa na kizungumkuti Kabisa.
Atakuwa Mungu amplified.
Maana pale wanafunzi wa Yesu wale wa kwanza walikuwa wanafunzi kibao. Sasa wale wanafunzi wote wale tuhesabu, wa kwanza yeye ni Mungu pia, wa pili ni Mungu, wa tatu ni Mungu.
Wanakuwa wengi.
Wanakuwa wengi. Sasa ndo tunakuja katika hoja ya kimsingi, kivyovyote vile Yesu hawezi kuwa Mungu. Ndio maana leo hii wasomi wa Biblia, wasomi wa theolojia mpaka leo hii wanashinda usiku na mchana wakitafuta kauli moja tu, wapi Yesu amezungumza kwa kauli yake, mimi Yesu ndio Mungu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo utakuta tu Yaani ni viraka vinawekwa tu.
Mimi nakumbuka wakati tunafanya mikutano, wakati wewe bado mchungaji.
Naam.
Hapo ilikuwa inabidi mtafute, tunaitisha andiko moja tu, Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu. Inakuwa sasa mpaka jioni hapo hatutoki.
Kabisa.
Hapo utazunguka hiyo tu swali dogo tu.
Walimu wengine wa Kikristo wajanja wanasimama kabisa, hawa walimu wa Kiislamu shida yao wanasoma Biblia lakini hawana roho.
Naam.
So hawezi muona Mungu Yesu kuwa ni Mungu.
Hoja ilikuwa inakuja inasemekana kwamba nyinyi bwana hamna Roho Mtakatifu, hamwezi mkamjua Mungu mpaka kuwe na Roho Mtakatifu. Sasa basi hii hoja hii kweli ya kwamba ili mimi niweze kumjua Mungu mpaka niwe na Roho Mtakatifu, hii hoja bwana haina msingi. Mungu ni Mungu ambaye anapenda wanadamu wake waweze kumtambua, anajitambulisha.
Na ndio mwalimu, hata saa hii ukiangalia walimu wengi wa Kisabato hata wakiweka mikutano yao, hii mada ya Yesu Mungu hakuna, wanaweka kando.
Anajitambulisha. Naam. Wanaweka kando, wanaweka kando kwa kuwa bado hakuna ushahidi wa kutosha.
Naam.
Mimi nakwambia Sheikh Yusuf, tumeenda mpaka vyuo vya theolojia hapo Baraton hapo.
Naam.
Hii mada imeleta shida. Wakati tunafundishwa hii mada mpaka tunauliza maswali, tunamuuliza profesa maswali.
Anaumwa na kichwa.
Anaumwa na kichwa. Kwanza kuna haya nilitoa nikamuuliza swali, nikamuuliza tu swali dogo hivi unavyotufundisha, maana katika misingi 29 ya Kisabato, unajua Sabato wanakuwa na misingi yao ya imani zile ni 29, ilikuwa 28, lakini kila wakati kunakuwa na new edition, kunakuwa na mabadiliko.
Na misingi yao imani ni 29.
Sasa hivi imekuwa 29.
Na hii misingi nani anaiweka?
Hii misingi inakaliwa tu huko juu, kuna viongozi kutoka huko juu General Conference, yani USA, ambapo misingi hii ndizo nguzo za kanisa la Usabato.
Naam.
Hii misingi 29, kama vile sisi Waislamu tuko na nguzo tano za Kiislamu.
Naam.
Sisi Waislamu imani yetu imejengwa kwa zile nguzo tano, nguzo tano za dini ya Uislamu. Tuachane na zile sita kule, tuna hizi nguzo tano.
Naam.
Unaona, ambao ni shahada zinafuatana namna hiyo, swala iko pale katikati. Unaona vile vile pia ndugu zetu wa Kisabato wako na misingi 29, 29 fundamental beliefs
SDA.
SDA.
Hiyo tunaipata pata leo, hiyo ni siri unatupatia hapo.
Unaona, basi hiyo ni tela. Unaona picha yenyewe bado. Misingi hii ndio misingi ambayo imesimamia kanisa la Kisabato.
Naam.
Na misingi hii, msingi wa kwanza pale ni kuamini Mungu, Mungu mmoja, inakuja mpaka unaamini kwamba Yesu ndio Mungu. Leo hii msabato kamili, ili akuwe msabato kamili lazima akubali kwamba Yesu ni Mungu. Unaona bana, kuna Yesu mwana wa Mungu pale inakuja kabisa ndio mwana wa Mungu
Huyu Mungu bado ndiye mwana wa Mungu. Na hizi ni kuchanganyikiwa katika hiyo misingi yao.
kabisa.
Na pengine
Wewe kama ni msabato na huamini Yesu ni mwana wa Mungu, wewe si msabato.
Na bado uamini Yesu ni Mungu bado.
Na tena lazima uamini Yesu ni Mungu.
we mwenyewe ukiwa pande ile nyingine si ulikuwa wachanganyikiwa.
Mimi bana alikuwa anachanganyikiwa kabisa ndugu yangu.
Naam.
Walai. Na mimi sitaki niwadanganye. Kuna baadhi ya wasabato mpaka leo hii unaposema Yesu ni Mungu wanatatizika.
Naam.
Lakini kulingana na misingi, bado misingi ile ambayo ndio nguzo inaonyesha wazi ya kwamba imewekwa pale ya kwamba lazima uamini Yesu ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu
You must believe in the Lordship of Jesus Christ ili wewe uweze kuwa msabato kamili. Na lazima uamini pia huyu Yesu ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Sasa huyu anakuwa Mungu, huyu anakuwa mwana.
Huyo ndiye mwana.
Na lazima uamini Roho Mtakatifu. You must believe in the Holy Spirit. Msingi mwingine ambao unaendelea pale, lazima pia uamini maandiko. Believing in the Holy Scriptures. Misingi 29 ya Kisabato. Sasa pale lazima ukubali ya kwamba Yesu ni Mungu. Lakini maandiko yenyewe ya Biblia kusadikisha kwamba Yesu ni Mungu inakuwa ni utata. Ndio maana mada hii siku hizi huwa haiwekwi sana katika mihadhara. Huwa haiwekwi sana, maana ni mada ambayo kuitetea ni ngumu.
Ni ngumu.
Ngumu sana kuitetea.
Naam.
Kwa tumeona kwa kauli ya Yesu ni kwamba yeye ni mtu, na kama ya kwamba yeye ni Mungu kwa kuwa Mungu alikaa ndani yake naye ndani ya Mungu, anakuja mpaka anaambia wanafunzi wake ya kwamba hawa wakae ndani yetu nasi ndani yao. Hivi wanafunzi wa Yesu pia hivi itabidi waitwe waungu pia.
Naam.
Tutakuwa na waungu wangapi dunia hii jamani?
Itakuwa Petro ni Mungu, alafu sasa imagine anakuwa Mungu, alafu Yesu anamwambia rudi, nenda nyuma yangu.
Pia Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu pia. Rudi nyuma yangu shetani.
Na tena ndiye Mungu huyu.
Sasa hapo ndo kunakuwa na vitendawili. Hapo ndo kunakuwa na bado unachanganya.
Ndio Kristo unachanganya sana. Naam.
Unachanganya.
Naam.
Hebu tuangalie Yohana 14:26 pale 27.
Yohana 14
Inatuambia vipi? 26 27.
Naona pia muda unazidi kwenda, na pia wasikilizaji ambao wanatufuatilia, kama juma lililopita mada ama maswali yalibaki ndani ya mada, pia tunaomba juma hili maswali pia yawe ndani ya mada tena kwa wingi.
Unazidi Naam. Naam. Naam.
Na tuwaomba kidogo kama Muislamu kidogo upige post kidogo, waulize wasiokuwa Waislamu kwa wingi, maana juma lililopita walikuwa ni wengi sana wasiokuwa Waislamu waulizaji. So ikiwa Waislamu tutakuwa pia tunang'ang'ania kwa simu pale, itakuwa pia tutawanyima nafasi wasiokuwa Waislamu.
Kabisa. Naam. Ni kweli.
Labda tukiona imetulia sana waulizi, ndio na sisi tuweke simu zetu pale ndani, lakini vile najua hii mada ilikuwa na utetezi mkubwa mpaka tukaiairisha, na najua bado iko na utetezi mkubwa zaidi, na mitambo ya Iqraa FM leo iko wazi kabisa, na nadhani inasikika kila maeneo.
Haina shida. Naam.
Kwa hivyo wenye maswali wajitayarishe, tuzidi kuwajibu.
Naam.
Nadhani tunaenda kumalizia malizia muda.
Hilo andiko la tutoe hilo andiko alafu tuweze ku Yohana 14:26 27 hapa.
Yohana, 26. Inasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho wa kweli, au huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ndiyo. Ndiyo. 26.
28.
20, enda mpaka 28 hapo.
14 28 pale.
Inasema hivi 28. 28 jificha wapi?
Ndiyo.
Mlisikia kwamba
Yesu anasema mlisikia ya kwamba
mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Naenda zangu tena naja kwenu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu
Kama mngelinipenda mngelifurahi. Sasa Yesu anasema kama mngenipenda mimi Yesu basi mngelinifurahi, mngefurahi kabisa. Kwa nini watu wafurahi? Endelea.
Kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa kuwa Yesu anaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Tulia hapa hapo msomaji. Kwa hiyo kuna Yesu na kuna nani?
Na kuna Baba.
Na kuna Baba. Anaenda kwa Baba. Kwa hiyo unaona tayari hapa kuna utofauti.
Tena hata haya ikimaliza inaweka utofauti kabisa.
Utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo Yesu alifahamu vizuri ya kwamba yeye sio Mungu. Ndio maana anasema nalienda kwa Baba, naenda kwa Baba. Kwa hiyo kumaanisha alifahamu vizuri yeye sio Mungu, na ndio maana anasema kwamba naenda kwa Baba. Sasa malizia andiko tupate mwisho wake anasema namna gani?
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Unaona? Baba ni mkuu kuliko mimi. Sasa kulingana na Biblia Baba ndiyo Mungu muumbaji. Yesu anasema kwamba yule Mungu ni mkuu kuliko mimi. Endelea, malizia chini msomaji.
Inazidi kusema na sasa nimewaambia kabla haijatokea, kusudi tokeapo mpate kuamini.
Uko 29 mko 20 ngapi?
29.
29. Inatosha.
Naam.
Inatosha hiyo.
Kwa hivyo Baba ni mkuu kuliko Kuliko Yesu.
Baba ni mkuu kuliko Yesu. Sasa hapa tunachanganyikiwa pia kama huyu Yesu ndio Mungu, tena Yesu mwenyewe kwa kauli yake anasema naenda kwa Baba na Baba ni mkuu kuliko mimi. Sasa hapa mimi nachanganyikiwa.
Sasa haya maandiko mimi hata nashangaa wakati nyinyi mko kanisani.
Naam.
Andiko hili ukilipitia ulikuwa unalichukulia vipi?
Mimi bwana alikuwa napitia, nasoma na naweka tu kwa akili, kwa kuwa ndio misingi inavyosema tuamini Yesu ni Mungu, inabidi unaamini tu.
Naam. Naam.
Lakini sasa
So hapo ulikuwa unavaa miwani ya bao.
ndio maana yake unaweka tu maandiko vile vile ulivyofundishwa, basi poto ya mbali.
Naam.
Kufa gari kufa dereva.
Naam, naam, naam.
Unaona? Yaani unafahamu kabisa kwamba huu ni utata huu.
Naam, naam.
Huyu awe Mungu tena awe mwana. Lakini kwa kuwa ndivyo vinavyosema na ndivyo tulivyofundishwa, inabidi unakubali tu. Unaweka tu hivyo hivyo tu.
Kwa hivyo kama unavyosikia huyo, tumekuwa naye ni ex pastor Waziri ambaye amesimamisha mada kwa muda mzuri kabisa kuhusiana na Mungu wa kweli, kwamba Yesu si Mungu. Na ikiwa Yesu si Mungu, kwa dakika hizi mbili tatu kabla hatujaingia katika studio ya pili, tunataka kujua Mungu ni nani. Nani Mungu? Hebu tuende katika kitabu cha Qur'ani 18 aya ya 110.
Safi.
18
110.
18.
18 110. Yaani huyu bwana wakati anahubiri wengi hata hawajakuwa wahubiri wanaohubiri kwa sasa. Soma andiko.
18 110.
Naam. 17 110.
18 110.
18 sawa.
Waambie, bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi.
Waambie. Soma 17 110.
17.
17. Huyu ni Muhammad anaambiwa waambie, bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi, ninaletewa wahi. Yaani niko radio.
Sema, Mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Andiko nasema sema muombeni Mwenyezi Mungu Allah.
kwa jina la
Unajua wengine wanasema Allah sio jina.
Sio jina.
Wengine wanataka kusema Allah tu ni kama kusema Gai. Lakini Gai usisahau kuna miungu ndani yake.
Kabisa.
But Allah hakuna Allah.
Haiwezi kuwa na wingi.
Allah ni Mungu wa pekee. Hakuna wingi ndani yake. So usiseme Mungu Allah tu ni Mungu Mungu tu. Hili ni jina tukufu la Mwenyezi Mungu ambalo limetabiriwa katika Zakaria 14:9.
Safi kabisa.
Love.
Zakaria
14:9.
14:9.
Maana kuna wengi wanaleta hoja kwamba Allah, na hii hoja hata mimi nilikuwa nafundishwa sana, nilikuwa tumefundishwa kwamba kumbe Allah ni sifa bali sio jina.
Sio jina. Tena anasema hata katika Uislamu Mungu hana jina, hajulikani jina lake. Tunamuita Allah tukiwa Wakikuyu, Wakamba wanamuita Allah, Wajaluo wanamuita Allah, Wachina wanamuita Allah. And that is the perfect name for the creator.
Kabisa.
Sio God. God is not a perfect name. Because chochote kinachoabudiwa kinaitwa Mungu.
Inakuwa God.
Leo baniani wanaabudu ng'ombe, inaitwa Mungu.
Yule Mungu wake.
Ukiabudu madazi kama Waarabu pale nyuma waliabudu chochote, hata wangeona madazi vile yalivyo matamu wangeabudu zama zile.
Kabisa.
Wakiabudu Lata, Uza na Manata, miungu wa mitende. Ndio wakati mwingine Saidina Omar anakaa anacheka, alafu anakaa tena analia. Masahaba akashangaa. Wanamuuliza ya Amil Mu'minin, ewe amili wa waumini, imekuwaje bora tunakuona mara unacheka mara unalia? Anasema mimi nakumbuka maisha yangu ya ujahili, ya ukafiri. Nakumbuka nikiabudu Lata, Uza na Manata, nilikuwa naabudu masanamu, ndio nikikumbuka vile nilikuwa nayaabudu yale na huzunika, natokwa na machozi.
Kabisa.
Alafu mbona tena ukikaa tena unacheka? Nasema nakumbuka siku moja nilishikwa na njaa, njaa imenizidi katika tumbo yangu, nikakata mkono ya Mungu nikakula. So sasa ndio nacheka na sitikika, ni Mungu gani huyu ambaye wakati wa njaa tena unamtafuna Mungu?
Hii ni kali.
Ndivyo walivyo wanadamu.
Hiyo ni kali bwana.
Dhaifu sana. Soma andiko. Unamkula Mungu, ndivyo hivyo. Soma andiko.
Inasema naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Naye Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa moja.
Siku hiyo Mungu atakuwa moja Na jina la Mungu litakuwa moja.
na jina lake moja.
Ndio unasikia kila mahala duniani unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naam. Kabisa.
Wajaluo wanasema Nyasaye Madul.
Kabisa.
Nyasaye Madul. Wakikuyu tunasema Ngai ni munene. Ngai Yaani Mungu ni mkuu.
ni munene.
Mungu ni mkuu.
Kila kona ya dunia hii adhani inapatikaniwa. Alafu ajabu ya Mwenyezi Mungu ni kwamba adhani ama kila mahala duniani kuna misikiti. Kwa sababu ya muda nadhani nitakomea hapa, nitarudi katika studio ya pili tupate matangazo, ili baada ya matangazo tuweze kupokea maswali, na tunaomba maswali yawe kwa mada.
No.
Kwenye studio najua tuko na ndugu yetu Abubakar, kwa hivyo kwako Abubakar.
Naam, shukran sana ustadhi wetu Sheikh Yusuf Wambugu na timu nzima ambayo iko katika upande wa pili wa studio na kuweza kutunufaisha mpaka sasa dakika.